Sitaiogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu. Maana.
Huyu dada historia yake ni ndefu, lakini kwa sababu ya muda ataielezea tu kwa kifupi. Huyu dada aliachwa na mama yake akiwa na siku tatu, yani mchanga kabisa. Akakaa akakuwa maisha yake akilelewa na babu. Hamjui mama yake yuko wapi, ni nani, hajui. Lakini alipofikia utu uzima akasema kwamba basi atamtafuta mama yake kwa njia ya maombi. Akaona sehemu ya kwanza kwenda ni kwa Mama Rwakatare, Mlima wa Moto. Haleluya! Na akaingia mahali hapa mwaka jana 2017. Hebu atuelezee baada ya kuingia 2017 Mlima wa Moto kimetokea kitu gani? Tuelezee Rose.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi namshukuru Mungu kwa kila jambo aliyonitendea. Mimi 2017 mwezi wa 8 2018 nikamwona mama anahubiri nimeangalia kwenye television, kwenye TV. Nikamwambia mama mmoja, lazima niende kwa huyo mama, lazima nikatafuta. Akaniambia utapajua? Nikamwambia nitapajua, mimi nitaenda kutafuta mpaka nimuone, lazima niende kwenye huduma yake. Basi nikafunga safari 2017 mwezi wa 8, nikafunga safari nikaja Dar es Salaam. Katika mazingira sipajui nakoenda, sijui nielekee wapi, lakini nia yangu nifike kwa mama Rwakatare. Nia yangu nifike mahali hapo. Utaiona, utaona gari ambayo imeandikwa kwa mama kanisani, kwa mama kanisani. Basi katika hiyo sehemu nikawa nauliza, kuna mama mmoja, mdada mmoja hivi yuko anakaa Tengibovu. Akanichukua yule mama akaniambia, mimi nitakusaidia, nataka ukanifanyie kazi kwangu, ukafanye kazi za ndani.
Amen. Hebu tuambie ulipofika hapa kanisani, ulipopata maombi, kitu gani kilitokea?
Mimi nimefika hapa siku ya kwanza, Jumapili ya kwanza kabisa, nia yangu nimuone mama. Nimefika mahali hapa nikamwambia Mungu, naomba ukutane na miujiza yangu. Mungu, nahitaji nimuone mama yangu. Nilihudhuria mahali hapa siku moja, Jumapili ya pili nimehudhuria hapa, mama akasema kuna mtu mmoja yuko hapa ana matatizo, atoke mbele. Mimi nilikimbia hapa madhabahuni kwa mshonga matatizo. Nimefika mahali hapa lakini nikamwambia Mungu, naenda pale madhabahuni na Mungu ukanione, nataka nimuone mama. Kwa hiyo mwezi 2018 nikaja nikamwona mama. Mungu akanikutanisha na mama yangu kabisa. Ndugu zake hawakuamini, hamna mzazi wake yote anayeamini. Wote wananiambia mamako alifariki. Nikamwambia nia yangu mamangu hajafa, mamangu yuko hai, na iko siku mtamuona, na hiyo siku mkimwona mtaniamini Mungu unayemwabudu ni nani.
Amen. Mama yako sasa hivi ameonekana.
Mama yangu ameonekana na yuko hai na ni mzima kabisa, wa afya njema.
Ehe, baada ya kuonana mama yako ulimpeleka sasa na yeye akaone wazazi wake, yaani babu yako.
Yaani baada ya kumwona mama nilimpeleka nyumbani, nikampeleka kwa wazazi wake. Wazazi wake wakampokea wenyewe, hawakuamini, mpaka wao wenyewe wananiogopa sasa, wanasema wewe mtoto ni hatari sana.
Pigie Bwana makofi, haleluya!
Maana cha ajabu ni kwamba nilienda nikapiga picha pale kwenye ule nani pale, nikaenda na picha ya mama, yani nimeegemea hivi.
Amen.
Nikasema lazima nipige picha niondoke naye nipeleke Arusha. Basi nilipoondoka na hiyo picha nikamwambia namuona mamangu alioniwezesha hadi kumuona mamangu, nikamwambia
Haleluya! Pigie Bwana.
yaani hawaamini kitu kilichotokea. Mungu anatenda. Na hata kama ndugu yangu kuna mtu ambaye anamtafuta mtu wake, simama mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa na anatenda na anafungua. Mungu anafanya njia pasipo na njia.
Amen.
Nina mengi ya kushuhudia, lakini nafasi hairuhusu.
Amen.
Lakini najua iko siku Mungu atanipa tena kibali.
Amen. Piga makofi kanisa. Hivi ana umri wa miaka 28. Amekuja kumuona mwaka